Mtazamaji, karibu Medard Farm. Hapa leo tuko shambani tena, tunafanya mchumo mwingine wa tatu. Ni nyanya TO 135. Shamba limehudumiwa vizuri. Kuna kitu cha kujifunza hapa na nataka nishare na wakulima wenzangu wanaonisikiliza, wanaonitazama kupitia video. Nyanya inahitaji usafi wa hali ya juu sana. Nyanya ikishafikia wakati wa kuanza kuvunwa, inakuwa inasimama kidogo kuanza kutengeneza maua mengine. Kwa hiyo inahitaji maua, matunda yale ya zamani yatolewe ili iendelee na kutengeneza maua mapya. Lakini haiwezi ikaendelea kutengeneza maua mapya kama kijani chake kimepotea. Kwa hiyo jukumu kubwa la mkulima ni kulinda hii hali ya kijani shambani kwa kuhakikisha mmea unapata dawa inayotakiwa kukinga fungus, shamba liwe safi, kusiwe na magugu. Hivyo vitu vyote vikienda kwa pamoja vitasaidia sana. Hata ukija kuweka mbolea, basi ile mbolea itafanya kazi vizuri. Tunda liwe safi. Hii nyanya tumelima masika, kipindi cha mvua nyingi, lakini bado haituzuii. Tunapambana, tunahangaika kuhakikisha kwamba tunapata products ambazo ni safi na bora kwa walaji. Tunapatikana Mahenge Ulanga. Karibuni sana kwa kilimo, tujifunze, tuelimishane. Asante.